Kristo Yesu akaacha vyote mbinguni, akaja ili afanye shughuli moja. Soma mtumishi wa Mungu.
Ambayo mtu alipoiona.
Huyu mtu tunayemzungumzia ni nani? Kristo aliona kwamba ndani mwetu Bwana alificha kitu, ila shetani alifanya nini? Alikiiba, akakiua kupitia Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyoiba na kuharibu, Kristo Yesu akaja. Na alipokuja anasema alikuja kukitia hicho kitu uzima. Tunaelewana? Hicho kitu kilichokuwa kimefichwa ndani mwetu mara ya kwanza wakati tunazaliwa kutoka katika damu ya Adamu kilikuwa kimekufa. Sawa sawa? Maana Adamu alipotenda dhambi akaua hicho kitu ndani mwake, na sisi tulizaliwa na asili ya Adamu. Kama tumezaliwa kutoka asili ya Adamu, inamaanisha na sisi pia hicho kitu ndani mwetu kimefanya nini? Kimekufa. Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Haleluya. Bwana akaona aje ili anunue. Soma.
Na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile.
Akalinunua shamba lile. Akanunua nini? Akanunua mwili ambao ni shamba tunalozungumzia. Kwa hivyo huu mwili wako ni Edeni, ni bustani ya Edeni ambayo Bwana alikupea ufanye nini? Uitunze. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Ndani au huu mwili wako, wewe ni Adamu kwa huu mwili wako Bwana amekupea, na kuna maonyo ambayo amekuambia kwamba usifanye hivi, usifanye hivi. Haleluya. Ujue vile utalitunza hii bustani. Maana ukikosa kufuata kile ambacho Bwana alituambia tufanye, basi hii bustani, Biblia inasema kwamba na yeyote atakayeharibu hii bustani, Bwana atafanya nini? Atamharibu. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Sasa Bwana aliacha vyote mbinguni akaja kununua. Kwa damu yake akaitoa akanunua huu mwili pamoja na ile amana iliyositirika ndani mwako. Na sio tu kununua huu mwili, bali na kuihuisha, kuitia uhai au kuitia uzima, kwa sababu ilikuwa imekufa. Tulipotoka katika damu ya Adamu, sisi tulikuwa tumekufa kiroho, ila kimwili tulikuwa active. Lakini Kristo alipokufa akaanzisha au akaiamsha roho, na hiyo ndiyo amana ambayo ilikuwa imefichwa ndani mwetu. Kristo alipokuja akaianzisha tena ianze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ulihisi vile jana ilianza kufanya kazi. Haleluya. Ikifa, japo kuwa unakuwa kwa mwili unatembea, japo kuwa unaweza shika Biblia uende nayo, lakini ulikuwa saa zingine unafanya nini? Unadanganya. Si ndio? Kwa nini? Kwa sababu kinachokuambia kwamba huu ni uongo hakipo, kimekufa. Unaona kwenye nyumba, hata kama uko na CCTV na kila kitu, lakini bado unaweka alarm ya kukuambia au wengine wanafunga nini? Mbwa, German Shepherd, mbwa. Kwa nini unaweka pale mbwa? Ili in case umelala afanye nini? Akuamshe. Kwa hivyo hii ni alarm. Hiki kitu ambacho nazungumzia ni alarm ya kukuambia kwamba kuna ubaya umeingia kwenye huu mwili. Fanya haraka ujue vile unaushughulikia, bure utakufanya nini? Utakuua. Bwana Yesu asifiwe. Wengi huwa wanalaumu kwamba Eva au Hawa kwenye Biblia ndiye alikosa. Kati ya Hawa na Adamu, nani alikosa? Kwa nini Adamu?
Yeye ndiye aliambiwa usile hili matunda.
Yeye alipewa mamlaka, hata sio yale ya tunda nyinyi mnaongea tu. Yeye alipewa mamlaka juu ya nyoka. Angekataza nyoka, wewe usikanyage hapa, toka uende. Bwana Yesu asifiwe. Haswa angesikia tu kutoka kwa mkeo aulize nani amekuambia? Nyoka, sio Mungu. Twende. Na hilo jaribu, angalia vizuri. Hili jaribu lililokuja kwa Adamu ndio lile jaribu lilikuja kwa Yesu Kristo. Kristo Yesu akiwa pale nyikani. Tena anayekuja kumjaribu ni yule yule aliyemjaribu Adamu wa kwanza. Tena anamwambia afuate mambo yake. Kumbuka huku Adamu wa kwanza alipoambiwa akafuata.
Huyu Kristo Yesu ambaye alikuja kuhuisha nafsi zetu hangefanya tena hiyo blunder, hangefanya tena hiyo mistake. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu alikuwa ni Mungu katika mwili wa mwanadamu, kitu ambacho shetani hakukijua kabisa. Imagine unachukua mwenye mali unamwambia kwamba unajua kuna watu wengine umempa gari ako kwa car wash kama ndani au mechanic, unampa gari akuundie na unaona gari lenyewe linapita na mtu ameweka mkono kwa dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza shtuka hata kando yake kuna mtu ameketi. Yaani ulivyoondoka tu na akatoa overall, kumbe ndani ana suti au nguo nzuri anavaa na anamwambia yule, njoo sasa gari lako limefika. Maana umemwambia kwamba ni saa 2, chukua hili gari nitakujia hapa saa 10. Sasa shetani alikuwa katika namna hiyo na akampeleka Yesu juu ya mlima, akamwonyesha kila kitu kilicho duniani. Kumbuka shetani anamwambia nini? Anamwambia nilipewa mamlaka juu ya hivi vitu, lakini anasahau anaambia nani? Anaambia muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hangemshinda kwa namna yoyote. So now hii amana aliyoweka ndani mwetu Mungu ilikuwa imekufa. Aliwekea wapi? Hebu tusome process vile ilifanyika ndo hii amana ikaingia ndani mwa mwili wa mwanadamu. Tusome katika Mwanzo mlango wa 2, tuanzie mstari wa 7. Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7 aya 6, neno la Baba linasema hivi: ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Tuanzie 6.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampuzia pumzi.
Sikiza watumishi. Ngoja tu hatuende kwa kupulizia pale bado.
Aha.
Mungu, huu mwili wako ambao unaegeza ndani kuliko kuegeza kwa roho. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Huu mwili ambao unaegeza hapo vitu vingi na rasilimali zote kuliko kuegeza kwa roho. Huu mwili ulitoka wapi? Rudia mtumishi kusoma. Tuelewe huu mwili ulitoka wapi?
Mstari wa 7.
6.
Ukungu ukapanda katika nchi.
Kulikuwa tuna moist. Ukungu nadhani watumishi wa Mungu mnaujua. Ikachanganyika na udongo, alafu ikachanganyika na mavumbi, na Bwana akatengeneza kitu tu kukalala chini. Unaona vile mtu anakuanga amekufa? Hivyo ndivyo mtu wa kwanza alikuwa hapa. Wangemwacha siku 2 pasipo hii pumzi ya uhai kuingia, angerudi tena kwenye mavumbi. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tena angekauka tu kuwa vumbi. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana kinachokufanya uwe hivi ni hiyo pumzi ya uhai. Haleluya.
Amina.
Soma mtumishi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Haya mavumbi ya ardhi yakafanya mtu, lakini kumbuka huyu mtu ako tu, hajielewi, hapumui, yupo tu kama gogo fulani.
akampulizia pumzi puani, pumzi ya uhai.
Alipopuliza pumzi puani, nini ikafanyika?
Pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mtu akaamka akasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa sikiliza watumishi wa Mungu. Hii ni ndani, sio kwa nje, ni ndani. Tunaelewana? Yaani akahuishwa kiroho. Kumaanisha huyu mtu wa kwanza ambaye tulizungumzia jana akaanza sasa kuwa na uhusiano na Mungu kwa sababu ndani mwake hakukuwa na dhambi. Kwenye mwili huu hakukuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kiroho huyu mtu alikuwa hai na kimwili alikuwa hai pia.
Amen.
Alipotenda dhambi, kumbuka anapotenda dhambi sasa, Bwana anapomwambia ukifanya hivi utakufa, na ndio unaona maisha yake yanaendelea tu kama kawaida, lakini kuna kitu ndani amefanya nini? Amekipoteza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu yeyote ambaye hajapokea wokovu, mtu yeyote ambaye bado anaishi katika dhambi, mtu yeyote ambaye bado anatembea katika dhambi, huyo mtu kimwili yuko sawa, ako active, lakini kiroho amekufa. Ndio sababu Kristo Yesu anapomwambia Nikodemo katika Yohana 3 kuanzia mstari wa 5 tufike mpaka 7. Mtumishi wa Mungu, fungua tusome. Kristo Yesu anamwambia Nikodemo anachostahili kufanya, kwa sababu soma mtumishi.
Yohana sura ya 3:5 anasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Sasa kwa nini ni kwa maji na kwa Roho? Sasa mtumishi wa Mungu, nadhani mtumishi wa Mungu Pasa nani? Unapata yes, mtumishi wa Mungu. Jina? Ukwabi. Kwa nimesahau jina. Unapata sasa hayo maji ambayo yalitoka ubavuni mwa Kristo pamoja na damu, kazi yake inasafisha mwili, hayo ni maji, na damu inasafisha nini? Roho. So mtu asipopitia hayo mambo mawili hawezi akafanya nini? Akauona ufalme wa mbinguni. Tunaelewana watumishi wa Mungu? So tunahitaji kitu cha kwanza, wokovu. Wokovu ukiingia sasa, tuamue tuoshe mwili na nini? Na roho. Kwa nini? Kwa sababu roho anafaa aingie kwenye roho yako ili aihuishe. Tukiosha tu mwili na ndani roho imechafuka, usitarajie kwamba roho ataketi mahali pachafu. Maana dhambi ndio mwili utende dhambi. Dhambi inaanzia wapi? Inaanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tunahitaji hivi vitu viwili, ubatizo wa nini? Wa maji, na ubatizo wa nini? Wa Roho, ambayo hiyo ni kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, ndio Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mtakatifu. Hawezi ingia kwenye moyo ulio na mambo mengi, uliojaza chuki na watu wamejaa kule, haujawasamehe. Roho hawezi ingia kule. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna makosa, dhambi zimejaa huko, na wewe unazijua tu, hii nilifanya, hii nilifanya, hii nilifanya. Lazima ukiri, uombe Mungu msamaha, aruhusu damu ya Yesu ije isafishe, itoe. Ikishatoa sasa, ukiomba Baba atakushushia nani? Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho hawezi akaketi kwenye chombo kichafu. Sasa hapo, hii ndio sasa amana inaingia. Amana hiyo ambayo ni wokovu, na inalindwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapooshwa na damu ya Yesu, dhambi ziondolewe. Cha kwanza chenye kinaingia kina settle ndani mwako ni wokovu. Cha pili, kuja kulinda huo wokovu. Tulizungumza ya kwamba ukipokea wokovu lazima na Mungu anakupea na nini? Na security ya huo wokovu. Hawezi kupea wokovu na wokovu na hangi hivi. Anakupea wokovu pamoja na Roho Mtakatifu atakayelinda huo wokovu, atakaye kulinda wewe usichafue tena vazi lako. Anakuongoza, anakushauri, kama umelemewa, umeishiwa nguvu, anakufariji na kukutia moyo. Na kama umekosea, na anakuconvict, anakuambia kwamba hii ni dhambi umefanya, nenda kwenye magoti uombe Mungu msamaha, atakusamehe. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Soma, endelea mtumishi.
Mstari wa 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Kwa hivyo ukizaliwa mara ya pili, ukizaliwa mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza ulizaliwa kutoka kwa damu chafu, ukatoka hapo, kila kitu kwako kilikuwa kichafu kwenye huu mwili. Na ndani je? Inamaanisha ndani roho ilikuwa imekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa hatuzaliwi tena kurudi kwa tumbo la mama zetu au tumbo za mama zetu. Haturudi kwenye tumbo. Hapa unazaliwa kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Unazaliwa kwa maji Na pia kwa roho, kwa kuoshwa na damu ya Yesu Kristo, roho isafishwe. Kristo Yesu ambaye ni wokovu unaingia, unakaa ndani mwako, na Roho Mtakatifu pia anaingia kama security kulinda huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo sasa utakuwa umeiamsha au umehuisha kile kilichokuwa kimekufa ndani mwako au ndani mwangu. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Haleluya. Umemaliza mstari wa 7 mtumishi.
Nimemaliza baba.
Sasa twende tuangalie ni nini ambacho tunafaa kufanya sasa unavyopokea hivi vitu vyote. Tusome katika Waefeso 4 kuanzia mstari wa 20.
Waefeso 4 mstari wa 20 unasema hivi:
Ukishahuishwa kiroho.
bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza,
Sasa process ndio hii. Kama unataka huyu mtu wa ndani aliyekufa ahuishwe, ukitaka aamshwe, huo uamsho lazima uvue nini? Matendo. Hebu endelea mtumishi.
mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani.
Tunavua utu wa zamani, huko ndio kuzaliwa mara ya pili. Tunaelewana? Maana huu mwili unapopelekwa kwenye maji haubatizwi ili upate kadi ya ubatizo, au kwa sababu unataka jina lako likuwe registered kwa dini. Ubatizo ni kuvua huu utu wa zamani. Tunaelewana? Na unaweka nini? Mtumishi soma.
Sema utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Unaoharibika kwa sababu ulikuwa unasikiliza mwili. Mwili ukikwambia nahitaji hiki, unaufuata. Na huu mwili, kumbuka ulikotoka. Mwili ulitoka wapi kumbe?
Amen.
So kumbe hatustahili kusikiliza nini? Mwili. Kuna kitu ambacho tunafaa kusikiliza. Sasa tunafaa kufanywa upya ili tuache kusikiliza mwili, tuanze kusikiliza roho, maana roho imefanywa upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna kitu ambacho huwa kinatudrive. Ndio maana unaucommit huu mwili kwenye dhambi. Inamaanisha hii roho anayekaa ndani si aliyekuumbia. Kabla hujaanza kutembea katika njia za Mungu, ulikuwa unasikia mtu ambaye hapendi maisha yako, mtu ambaye hakuwahi kuumba ila amekutawala, mtu ambaye hapendi uishi uwe katika uhusiano na Baba. Inamaanisha mwizi sasa, ambaye ni shetani. Sasa ndiye alikuwa anatawala roho yako, ndiye alikuwa anaielekeza katika dhambi kila wakati. Ukiamua kwamba ndani sasa ufanywe upya, mwili pia ufanywe upya, vitu viwili unapokea. Cha kwanza ni mwili wa Kristo, cha pili ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Tumeelewana watumishi wa Mungu? Umeelewa mtumishi?
Tuendelee.
Kila mtu ameelewa? Haya, endelea mtumishi.
Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu.
Sasa unaona utu upya ni Kristo Yesu. Uko 100% sure ya kwamba huu mwili utaozea hapa, lakini aliye ndani mwako huyu atasababisha upate mwili mpya. Sawa sawa. Ukisikiliza huu mwili, roho yako ifuate huu mwili, basi vyote vikizikwa hapa, hakuna kitakachofufuka Yesu akirudi. Sawa?
Amina.
Maana umekufa, roho ishakufa. Roho ambayo inafaa iende kwa Baba ilishafanya nini? Ilishakufa. Roho ya Adamu, roho ya Adamu, Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa imekufa. Sasa ni nini kilichokuwa kimebaki? Mwili. Mwili ukifa unafanywa nini? Unarudi kwenye ulitoka. Kwa hivyo roho yako sasa inangojea nini? Hukumu. Naelewana watumishi wa Mungu? So tukifika katika sura ya 17 ambayo tutasoma siku nyingine Mungu akipenda, au nikifika hapo nitakupa tu muhtasari wake. Hapo huu mwili kama haujapata wokovu, Roho imekufa. Ukifa unazikwa, hiyo roho yako inangoja tu nini? Hukumu. Siku ya hukumu, wewe na roho yako mnasimama mbele za Mungu, mnahukumiwa kwa makosa yale ambayo mlitenda. Tunaelewana? Kilichosababisha roho ife. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So, ndio unaona Daudi kwa kuanza hakuomba aumbiwe mwili mpya. Aliomba aumbiwe nini? Kwa nini? Kwa sababu hii aliyokuwa nayo ilikuwa imefanya nini? Imechafuka mpaka imekufa. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Haleluya. Hebu tusome katika Zaburi, ni Zaburi ya 51 mstari wa 10. Sasa hapa, ili upate kuhuishwa kiroho, upate ile amana ambayo tunazungumzia, lazima uombe Mungu akuumbie roho mpya, roho itakayofuata yale ambayo anasema. Na hiyo ndio roho inaonyesha kwamba umehuishwa. Sasa unaanza kusikia sauti ya mbinguni. Sikiliza, kama hujahuishwa kiroho, kama roho imekufa, hauwezi ukasikiliza wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Haleluya.
Amen.
Kama hujahuishwa kiroho, unaweza kuwa unasikilizanga sauti hata unaambia watu ya kwamba nimeona kitu fulani, lakini kusema ukweli, kama hujahuishwa kiroho, roho imekufa. Kwa hivyo wewe na mwili, fikira zenu na kila kitu nafikiria tu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua hapa mtumishi wa Mungu Kibicho ulivyoongea, watumishi wakacheka. Wakacheka. So ndio unaona niliendelea kuwakilisha nikisema kwamba ukiona kitu haswa kuhusu hivi vitu vya dunia dunia, na unajua sio tu kila mtu unaona hivi ati light imemulika na unamuona ya kwamba sasa yuko sawa. Omba Mungu kwanza, Mungu akwambie anamaanisha nini. Inaweza kuwa Mungu anakutuma uende umwambie kwamba kuna dhambi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mtumishi? Ndio. Na hakikisha kwamba ni sauti ya Mungu. Kwa sababu shetani vile Mungu anakuonyesha, anaweza kuwa anakutumia kwa kuonyesha, na shetani pia anatumia hiyo kama opportunity. Anakushinda kiurahisi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya mwisho ukienda kwa Yesu Kristo useme nilikuwa naona watu. Sema nilikutuma uone watu ama uwahubirie watu injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So unaona haya mafundisho, kaa tu vizuri uyasome vizuri, uyatafakari. Ukishatafakari mtumishi, utaona Mungu vile anaendelea kukuinua katika nafasi kiwango kimoja hadi kiwango kingine. So unaona kwa mfano, badala sasa ya kuona hubiri. Sawa? Roho wa Mungu atakushukia na atakutumia katika kiwango kikubwa kwenye kushare neno kuliko kuona, kwa sababu hii ni kujiweka katika hatari, kwa sababu ukiona nani mzee Kibi, mzee Okara alikuwa ndani ya kitu kama yake. Ameshindwa kutoka huko ndani. Kuna mtafsiri wa maono hapa atusaidie hii. Na akikosekana tutaona kwamba maana Mungu hawezi onyesha kitu akose mwenye atasaidia kuelewa. Nani anaweza kusaidia kuelewa ambalo mtumishi wa Mungu anaongea? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ndio nimekuwa na tunaelezana ya kwamba unaweza kuwa mchungaji ndio unahubiri, lakini kama kiroho umekufa, Ina maana you are not connected. Sisi tulitumwa kuandaa watu kuhusu ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, soma Zaburi 51:10.
51:10 nasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi,
Uniumbie moyo. Anaanza na moyo. Kwa nini? Kwa sababu ndani mwa moyo ndio kunatoka nini? Hautoki tu uzima, kuna kitu hapo Biblia inataja. Ndani ya moyo nini kinatoka huko?
Chemichemi za uzima,
Chemichemi za uzima. So ndio maana kwenye Biblia tunaambiwa linda nini?
moyo wako uvilindavyo.
Kuliko vyote ulindavyo. Tumeambiwa tulinde mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Hapo ndani ndio process ya dhambi inaanzia, ndio process ya haki inaanzia. Sawa sawa? Hasira kama mama alivyosema jana, hasira haianzii kwenye uso wala kwenye mwili. Hasira inaanzia wapi? Kwenye moyo.
Moyo.
Sasa hiki chenye unaongea kwa hasira kimeshatoka kwa moyo, kilishapikwa, kimeiva. Kwa hivyo ni kumulisha tu huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. So ukiulinda, ukijifunza kuulinda moyo, na nani atakusaidia kuulinda huo moyo? Roho Mtakatifu ambaye anakuja na anahuisha, anauamsha. Lakini kama bado roho imekufa au mtu wa ndani amekufa, vitu vyenye vinatoka hapo, wewe unatarajia kitu kimekufa kinatoa harufu gani? So kila kitu chenye kinatoka huko ni nini? Ni kibaya tu. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. So in short, mtu mwenye ana hasira hawezi jicontrol kwa namna yote, hawezi fanya kitu chochote kinachompa Mungu utukufu wala tunda la Roho Mtakatifu. Jua kwamba huyo mtu hajaokoka. Tunaelewana? Sawa? Yaani hajauishwa kiroho. Na watu kama hao ni wengi sana kanisani siku hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So Daudi akaanza na hiyo sehemu ya kwanza akasema, Bwana ifanya nini? Haya, endelea mtumishi kusoma pale. Daudi anasema nini?
Uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Ifanye upya roho iliyotulia ndani mwangu.
Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba asiondolewe nani? Roho Mtakatifu, maana ndiye anahuisha, ndiye anakufanya uwe hai kiroho, ndiye anakufanya uanze kuona vitu vya mbinguni sasa, ndiye anakufanya uanze kuwa na mtazamo wa mbinguni kwa kila. Nikimkosea mbinguni ninaweza nikaenda? Sitaenda. Kwa hivyo wacha niachane naye tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma mtumishi mpaka mstari wa 13.
Mstari wa 12 wasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. 13 wasema, nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
Na wenye dhambi watarejea kwako. Hiyo inamaanisha amehuishwa kiroho. Kwa sababu huwezi ukafundisha watu njia za Bwana waondoe kwenye dhambi kama wewe bado kiroho umekufa. Ndio unaona wachungaji wanaohubiri kuhusu vitu vya dunia hii wote, sio baadhi yao, wote hawajahuishwa kiroho, kwa hivyo hawajaokoka. Kubeba Biblia haimaanishi kwamba umeokoka. Kuvaa mavazi yale ya kushtua watu na vimbo havimaanishi kwamba umeokoka. Kumpa mtu maji, vitambaa ili vimsaidie kwenye biashara na kazi kama hizo haimaanishi kwamba umeokoka. Kinachomaanisha au kinachotuonyesha kwamba umeokoka ni kila ambacho tunakiona kinatoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani mwako. Na hayo ndio yanaitwa matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona Daudi anasema cha kwanza ambacho kinaonyesha kwamba ndani mwako kuna Roho wa Mungu, umehuishwa kiroho. Unafundisha watu njia za Mungu. Unawaambia kwamba wakati tunaoishi huu mtu anahitaji wokovu ili aende mbinguni. Wale wanaozungumza kuhusu vitu vya dunia hii, wanaoahidi watu kwamba it is going to be well with you, hao wanawadanganya tu, wanawapoteza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani ako na mchungaji wa aina hiyo? Inua mkono, mimi nakupa shauri tu la haraka haraka. Au askofu anapenda kuhubiri tu. Leo nimekuja na mnajua mimi sasa ndio yule mteza majini. Kwani uwezo yeye kapewa peke yake wa kutesa majini na mimi sina? Wote tumenyweshwa Roho Mtakatifu mmoja. Nikijua kwa Baba na mimi pia ninaweza nikatesa tu majini, hayawezi yakakuja kwangu. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu anataka akukamate uwe katika kifungo chake. Unafaa ujue kwamba mtumishi mzuri aliyeokoka na akapata Roho Mtakatifu anakutoa kwenye njia ya uovu, anakutoa kwenye mateso unayopata na anakuonyesha kwa Baba. Anakuambia sasa Baba ndio huyu, Kristo anayefanya yote ndio huyu kupitia Roho Mtakatifu. Omba chochote, bora mruhusu Kristo akae ndani mwako. Omba chochote, ndiye alivyoahidi katika Biblia. Omba chochote utafanya nini? Utapata. Sawa sawa. Na ndio maana wengi wetu tumefungwa kama robot katika makanisa. Hatujui tutaenda mbinguni au hatutaenda. Maana anayetufundisha na kutuhubiria na yeye hayuko sure kama ataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani ana mchungaji wa aina hiyo anayependa kuhubiri vitu vya dunia hii? Inua mkono kama uko hapa. Nataka nikuandikie ushauri. Inua mkono. Uko hapa na mchungaji wako hapendi vitu vya rohoni sana. Kila wakati ni vya mwili tu. Hamna. Sasa hii dawa itabidi niirudishe kwenye begi, ikafanya kazi mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana wagonjwa wakikosekana, hiyo dawa pia haina kazi.
Lakini unaweza ukafundisha ili itumike siku hiyo.
Dawa siwezi nikaitumia kwa mtu asiyehitaji. Hayo ni matumizi mabaya ya dawa. Bwana Yesu asifiwe. Au yupo una askofu, uko chini ya askofu, ukimpelekea majina ya watu wameokoka kama ripoti na anaipokea kwa furaha, huyo ako sawa. Lakini yule ambaye anataka tu upeleke ripoti ya fungu la 10 watu wametoaje, au sadaka watu wametoaje, huyo mtu jihadhari na yeye. Tena Biblia inasema ondokeni miongoni mwao. Haikwambii kwamba endelea naye, ondoka. Biblia inasema katika Timotheo wa pili 3:5 inasema watu kama hao jitenge nao. Haijatuambia kwamba tukae nao kwa kuwavumilia. Watu kama hao jitenge nao. Nani ako na askofu ambaye kila wakati anamwambia kwamba leo watu matoleo hayajakuwa vizuri, badala aseme naomba muingie kwenye kiwanja mtafute kondoo wa Kristo waliopotea? Nani ana askofu kama huyo? Inua mkono kama uko hapa. Sawa, hiyo dawa itafanya kazi siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeteswa hivi na hivi na hivi. Kuna mama huko Nigeria alikuwa anaimba sana. Mume wake anamtesa, ila haambii mtu yeyote. Amemtesa mpaka mwisho huyo mama akafariki. Tunamjua huyo mama? So wacha huyo akutese tu. Unateswa haukubali. Unateswa haukubali. So kama uko hapa, hiyo dawa nimeiweka kando. Na unajua, endelea kuvumilia na kunyanyaswa. Unafikiri shetani anakuja kwa namna fulani ndio ujue ni shetani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiona mtu anapenda sana haswa watu wameokoka, ninawatunza, ninawalinda, ninawapeleka vile Roho wa Mungu ananipeleka ili wapate kwenda mbinguni. Na ananiambia hao watu ni, ona wengine wana magari, wengine sijui wana nini na nini, hao watu ndio wako na pesa. Tena siruhusiwi kumweka mtu ambaye yuko kwenye kanisa ajenge kanisa. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Si tunasema kwamba ni nyumba ya Mungu. Alivyojenga mbingu, tulimsaidia. Tulimsaidia. Kati ya Mungu na wewe, nani anahitaji msaada wa mwingine? Wewe ndio unahitaji msaada wa mwingine. Unasema tuje pamoja tujenge nyumba ya Mungu. Unafikiri Mungu anachangiwa? Soma vizuri Biblia. Mungu hachangiwi, sisi ndio tunahitaji Mungu. Vyote tulivyo navyo Unless hatusomi Biblia. Usiandike hii scripture. Lakini hii ni dawa na kuibia tu kidogo. Na kulambisha tu uonje hii ya vitamini. Ukiwa na hitaji utaniita, utanitafuta. Unajua saa hii nipo hapa. Lakini kipindi kile utafanya nini? Utanitafuta kwa sababu nitakuwa kwingine. Haleluya. Usiandike hiki kifungu, lakini tusome tu. Mtumishi wa Mungu. Unajua katika Matendo ya Mitume hawa watumishi wakapata watu wanakusanya sanya vitu kuhusu kujenga nini? Hebu soma Matendo ya Mitume 17.
17.
17
Bali
24.
neno la Bwana sema hivi: Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Hakai wapi? Hakai wapi? Katika hekalu zinazofanya nini? Zilizojengwa na nani? Alafu na tumeweka hapo picha yangu na mke wangu. Washirika nao sijui walitiwa upumbavu wa ajabu. Umewekewa tu picha inasema hapa ukija usiseme chochote kuhusu Kristo na Mungu. Semea huko. Hapa ukiingia ni mimi na mke wangu ndio kufanya nini? Ndio kusingumuziwa hapa. So ndio unaingia kanisani unasema kama hangekuwa baba pamoja na baba askofu, baba mchungaji na mama, kama hawangekuwa wao peke yao ndio walinitembelea nikiwa hospitali. Wanakutembelea ukiwa hospitali na hawezi wakakuombea upone. Bwana Yesu asifiwe. Unaona biashara zinazoendelea. So Bwana hayupo katika hili jengo. Nikwambie ukweli, hili jengo, hii nyumba ambayo unaiona hii, tunadanganyana tu. Mungu hakai ndani. Mungu anakaa ndani mwa yule ambaye anatumika hapa. Na ndiye anaweza badilisha atmosphere ya hapa ikawa ya kiungu. Na kama anafanya visivyo katika maandiko, anafukuza Mungu. So inarudi kuwa nyumba yake. Nani anakubaliana na mimi kwa hilo? Nani anakubaliana na mimi kwa hilo? Bwana Yesu asifiwe. So itanisaidia pia nikueleze kadawa kadogo tu ka vitamini. Hakuna kitu kwa kama ninaenda kanisani. Sawa? Hakuna kitu kama hicho. Ni mimi ni nini? Na ukiwa kanisa basi unaweza ukawa kanisa la Bwana au la nani? Tusiwe tunaonyesha majengo kwamba hilo kanisa ni la nani? La shetani au hilo ni la Mungu. Wewe mwenyewe. Hapa si tunakuwa tu Jumapili. Tunakuwa tu Jumapili, si ndio? Kwa hivyo Jumapili ndio shetani anafanya kazi. Yuko 24/7. Wewe ukiwa hapa vile unanyamaza, unatulia hivyo. Unatulia hivyo na unajua umefanya kitu fulani. Wewe ibada ulimaliza. Hapo umekuja kujificha tu. Lakini ibada ulimalizia wapi? Mahali ulikuwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokuwa peke yako umejificha kwa huyu ambaye umenyamaza mbele zake, ulikuwa unaabudu. Kwa hivyo ulikuwa unaabudu mtu mmoja kati ya hawa wawili, Mungu au shetani. Nani anakubaliana na mimi kwa hilo? So ibada tunamalizianga wapi?
Huko
Hapa ndani ni sehemu ya watu wanafiki kujificha.
tunaficha.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiketi hapa unangojea tu kengele iliye ya kutoka, uende uingie kwenye ibada sasa. So the moment tunatoka kwenye huu mlango ndo tumeingia kwenye nini? Ibada. Vitu unavyofanya wewe ukiwa peke yako, kujua kwamba hili ni hekalu, Roho Mtakatifu anakaa ndani na anarekodi kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Anarekodi kila kitu chenye unafanya. So sisi tunafikiri kwamba tutahesabiwa haki kwa kukaa kanisani, kwa kwenda kanisani. Hili ni kanisa. Hapa tunaingia, kama umetenda dhambi kule nje, hiyo ni ibada umemaliza. Na tunakuja kabisa kabisa kutoa nini? Sadaka. Kuna mtumishi wa Mungu ameelewa? Umeelewa penye ibada huwa inafanyika? Ni wapi? Ibada ni Jumapili. Ni kila wakati ukiwa peke yako aso. Na au kikundi fulani mnachofanyaga nacho. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu kwenye hili yuko na wewe. Kwa nini Kristo tu anapokuja wanasema yeye ni Emmanuel? Zamani ilikuwa Mungu ukitaka kukutana na Mungu unaenda wapi? Kwenye hekalu. Lakini wakati Yesu anaingia duniani wanasema yeye ataitwa nani? Emmanuel. Kumbe ni nani?
Mungu pamoja nasi.
Eh?
Mungu pamoja nasi.
Wacha kutoa hiyo C. Mungu pamoja na wewe. Wacha kusema nasi. Yes. So where do you normally take your God? Huwa unapeleka wapi huyo Mungu? Tunaelewana? Yeah, kila wakati kuna sehemu unampeleka. Mafundisho kama haya yakiingia katika kanisa ni alert tu ya mzee analala bwana. Tulikufunga saa hii uko na kamba kwenye shingo. Kwenye usingizi sahau mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu naye ana mipango. Uelewi mipango. Huyu mzee ni kama ilikuwa yakifika saa 5, saa 5 hivi na anaenda kwenye kapato nikausingizi na anasema oh, ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So watumishi wa Mungu tumeelewa ibada. Hata tunamalizia sasa hii chapter 15. Tuone kama tunaendelea kupita hapa. Huu mwili aliweka ndani hicho kifaa. Hiki kifaa kinafanya nini? Ndio rekoda ya kila kitu. Kaa na wewe. Zamani ilikuwa umetenda dhambi huko peke yako, hauna chochote kinachokutrack. So unakuja na kondoo na unaambia priest na anaenda anashughulika. Saa hii Kristo alileta damu kuosha hiyo dhambi ambayo uliifanya na unaachana nayo. Chochote chenye unafanya baada ya kutubu, akakupea huyu roho, ukampokea, ukapata hiyo amani. Chochote chenye unafanya sasa kinafanya nini? Kinaandikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chochote chenye unafanya kinafanya nini?
Andikwa.
Tumeelewana? Ibada tumesema huwa inakuwa wapi? Hapa si tulikuwa tunasalimiana tu. Haleluya. Tena tukiweka jamani, pigia Mungu makofi. So ripoti inapelekwa kwanza kwenye vitabu. Biblia inasema na vitabu vitafanya nini? Vikasomwa, vikafunguliwa na vikasomwa. Kila mtu ana faili lake. Kila mtu mbinguni ana faili lake. Tunaelewana? Na faili hawaandiki vile ulikaa kanisani ukatulia, vile ulionyesha kanisani, hata mbele za watu ukasema jamani, mimi nimeona kwenye microphone, mimi nimeona huyu mama anateseka sana, nimeamua nimpe hizi hela. Mmeona nampa ngapi hizi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Hapa ni watu tu kujifanya. Hapa tupo kilabu tu. Tunaelewana? Injili vile zinaenda, watu vile wanatoa matangazo, nini na nini na nini, kama kilabu vile. Sisemi kama hapa kwenye hii kanisa, lakini makanisa mengi huku nje ni kilabu tu. Sasa hivi ukienda wasema kwa nini mwili yote haitingishwi, umesimama, chezea Mungu. Niliketi kwenye kanisa zaidi ya masaa 3 wanachezea Mungu. Dakika 15 ndo wanahubiri neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeelewana watumishi wa Mungu. Ibada ni kule nje.
Unavyotembea wewe mwenyewe unajua. Sawa? Pastor ametuambia, Pastor George amesema kwenye simu yale yenye yako huko yanakuambia wewe utaenda mbinguni au motoni. Kwenye simu. Hazo sehemu ambazo umeweka password nzito nzito zile za miguu za kuweka kidole cha mguu. Kusukua hapa ndio ifunguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeelewana? Chenye umeficha kwa simu, chenye unafanya ukiwa peke yako, kila chochote, hasa ukiwa nje huko, basi ndio huwa kinarekodiwa. Nani ameelewa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakapoendelea kujifunza utapata kwamba ndani mwetu hiki kitu aidha umekiua tena au kiko hai bado. Unakiua kwa yale mambo ambayo unafanya. Lakini Kristo alipokuja, alikuja akakiamsha ndani mwako ulivyomkubali, akakupa tena uhai kiroho. Sasa ukawa hai kiroho na kimwili, kwa sababu alitoa vitu viwili, damu na maji. Damu kwa ajili ya kusafisha roho, yale yaliyokuwa ndani yaondoke, ili Roho Mtakatifu akae ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maji kwa ajili ya kuua huu mwili ili uvae mwili mpya. Lakini huenda kwa matendo yako na kwa vitu unavyovifanya na kufikiria ukaua tena hicho kitu ambacho Kristo aliweka ndani mwetu. Na kama uliua, Kristo anakuja nawe hata kuacha bure. Alisema atafanya nini? Atakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. So, sura ya 16 inazungumza kuhusu a kingdom of priests, yani ukuhani wa kifalme. Kuhani tena wafalme, makuhani tena wafalme, ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukuhani wa kifalme inamaanisha sasa wewe ulivyohuishwa kiroho, ulivyoamshwa kiroho, uko hai. Yeye alikuwa, Kristo alikuwa kuhani. Kwa nini alikuwa kuhani? Kwa sababu Biblia ilikuwa imeahidi kwamba atatokea tena kuhani katika mfano wa Melkisedeki, ambaye atatoa kile kile ambacho Melkisedeki alitoa. Na Melkisedeki, Biblia inasema kwamba hakueleweka. Hakueleweka mahali alipotoka, maana hakuwa na mama wala baba. Biblia tena inasema kwamba yeye ni mfalme wa Salemu. Salemu kumaanisha nini? Amani. Na Kristo anakuja katika namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wapumbavu hapa duniani wanapingana kuhusu kama baba Kristo, Maria anazaa Kristo, baba yake ni nani? Biblia inasema anakuja, hawajui maandiko. Biblia inatuambia kwamba anakuja katika mfano wa Melkisedeki. Kristo Yesu ndani mwa tumbo la Maria alikuwa ni Mungu ameshuka, ila katika mwili azaliwe kama binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wao hawajasoma maandiko vizuri. Yaani kwenda tu kusoma sehemu yenye Biblia inasema Maria alipokea hiyo mimba kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Hilo pia limewashinda. Wapumbavu, ukivaa kilemba hivi hauwezi ukapata ufunuo kutoka kwa Mungu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Yes, nawaambia ukweli. Hata ukiwa sehemu yenye wanazungumza mambo ya Mungu na una kofia, hauwezi ukayapata kabisa. Si Biblia inasema kwamba nabii yeyote mwenye ameweka nini?
Kifuniko.
Kifuniko kwa kichwa. Nini huwa inafanyika?
Ni aibu.
Ni?
Yaani kile ambacho kimefunika ni aibu tena ameficha utukufu wa Mungu amfikii.
Haumfikii. Tunaelewana? So huu ufunuo ambao tunazungumzia ni ugeni kwa watu wengi. Yaani mimi naweza enda kwa wapumbavu kama hao ati naenda kupingana kwamba kama Kristo kweli ni mtoto wa Mungu, sasa tuambie babake tangu lini Mungu akawa na mwanamke? Upumbavu wa hali ya juu. Bwana kuanzia mwanzo ametaka awe na familia. Akamjaribu Adamu, akamwambia Adamu, nenda duniani mzae muongezeke. Zaa watu walio katika mfano wangu. Mfano wangu, wasiotenda dhambi, wanaoishi katika kuheshimu mambo ambayo nimewaambia.
Adamu akaja, hiyo mission ikamshinda. Lakini kwa sababu Bwana ameshaandika ya kwamba watazaa waongezeke, hakufuta hilo kwenye maandiko. Ndio maana sisi tupo. Kama ingekuwa kwamba Mungu wetu anabadilika badilika au ni muongo, angefuta hiyo sehemu ya mzae muongezeke na familia ikwamie kwa Adam, na sisi hatungekuwa hapa duniani. Lakini kwa sababu ni mwaminifu na maandiko yake alisema kwamba hakuna neno ambalo atalitoa kwenye maandiko. Nilihitaji familia ya kiungu ambao wana mfano wangu. Ukiwa mtenda dhambi unakuwa mfano wa Mungu. Unakuwa mfano wa nani? Wa shetani. So Mungu alimtuma azae watoto wa shetani? Hapana. Alimtuma azae watoto wanaofanana na Mungu mwenyewe. Alifeili huo mtihani. Nini kikafanyika? Bwana akawa anatafuta tena vile ataokoa hiki kizazi kilichoharibika. Kwa sababu ni neno lake. Wameshaongezeka duniani. Ni neno lake. Nitafanyeje ndio hao watu wanifanane? Akasema sasa, wacha mimi mwenyewe nishuke katika mfano wa mwanadamu, niende nikatoe damu yangu badala ya damu ya ng'ombe au mbuzi. Akaja mwenyewe akatoa damu ili sisi ndani mwetu tupate uzima na tuuishwe kuwa wana kamili au wana halisi wa Mungu. So yeyote ambaye anaoshwa kwa damu na kwa maji, huyo sasa anageuzwa kuwa nani? Mwana wa Mungu. Na tunakuwa katika sura kamili. Kwa sasa hivi ni kama Paulo anasema ni kama kwa kioo, hatuwezi tukaelewa yote. Lakini atakapofunuliwa nasi pia tutafanya nini? Tutafunuliwa. Sikiliza Biblia inavyosema tena. Inasema hivi, viumbe vyote vinasubiri kwa shauku, yani kila kitu kinasubiri tu kwa shauku kione wana wa Mungu watakavyofunuliwa. Yani hilo huwa linanitia moyo sana. Haleluya. Unajua ukienda kama Masai, ukienda msituni si simba anakufukuza. Ile siku sisi tunafunuliwa kama wana, na simba pia anarudi nyuma anasema, hey, kumbe hawa ndio.
Naenda river.
Tunaelewana? Unaweza imagine Bwana kwa viumbe vyote duniani aliweka ndani mwetu, ukipokea Kristo, sura kama yake. Wanyama hawataenda mbinguni wala kwenda motoni. Tunaelewana? Miti haiendi mbinguni wala motoni. Sisi peke yetu ndio tunaenda. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote unavyoviona hivi viliumbwa vifanye nini? Vitutumikie sisi. Unaelewa mtumishi? Kila mnyama, kama wewe hauli mbwa, sehemu nyingine wanakula mbwa. Kama hauli wadudu wa kutambaa hawa, sehemu nyingine watu wanakula vizuri tu.
Hata nyoka.
Hata nyoka. Sehemu sasa hawa waliumbwa ili watutumikie, na ndani mwao hamna nafsi. Si ndio Brother John? Tunaelewana? Kwa nini? Kwa sababu hawafikirii. Lakini sisi tunafikiria tutakuwa wapi. Tunafaa tufikirie tujue tutakuwa wapi. Na tumeandaliwa mahali pawili, mbinguni na wapi? Motoni. Kuna mtumishi kuna swali hapa. Asante sana, wacha tuendelee. Sura ya 16 inasema ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme inamaanisha alivyokuja Kristo Yesu katika mfano wa Melkisedeki, alitoa vitu viwili kama Melkisedeki. Melkisedeki alivyoitwa kwamba haijulikani, lineage yake haijulikani, yaani kizazi chake hakikuwa kinajulikana. Vivyo hivyo na kizazi cha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu yeye alitoka kwa Mungu, ila akaja katika mwanadamu na akapitia katika, Biblia inataja mbegu ya mwanamke. Yani that is a seed of a woman, not a man. Kumbuka hakuja kwa upande Yusufu na Maria walitokea nini? Sehemu moja. Sehemu moja, ila kwenye nyumba ya kina Yusufu Bwana alikuwa ametangaza laana hapo. Nasikia? Bwana alikuwa ametangaza laana kwa Jakonayo. Tunaelewana? Na ukifuatilia sasa hiyo lineage ya Yusufu huko ndani, kwa sababu kulikuwa na laana, Mungu akatoa huku, hawezi akafanya na hii lineage. Akampa, akaipeana kwa sehemu ya nani? Ya Maria. Kumbuka kitu kimoja. Suleiman anatokea wapi?
Na Yusufu anatokea wapi? Kwa Suleiman.
Imani ya
Suleiman na Nathan. Yupi alikuwa mtoto halisi wa Daudi? Nathan. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haingewezekana. Mungu ana mpango. Hapa Daudi ametoka nje ya mpango wa Mungu na anazaa Suleiman. Bwana ambaye huwa ana mpangilio, yeye ananga kwamba anasema kwa sababu huyu ni mfalme atatokea hapo. Alisema litatokea shina katika nyumba ya Daudi.
Daudi.
Lakini sasa sio kupitia Suleimani, hata kama alikuwa mfalme na akajenga hekalu. Bwana alivyopanga inakuwa hivyo. Katika shina la Daudi, nyumba ya Daudi litatokea shina chipukizi. Hili chipukizi akaja Nathan, kutoka kwa Nathan ndio ukifuata hivi unatoka unapata anatokea pale nani? Maria. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? So ukifuatilia hii lineage ni connection tu Mungu alikuwa anafanya na Daudi, kwa sababu kuna agano alikuwa anafanya na Daudi. Akamwambia kwamba ufalme litatokea chipukizi ndani mwa nyumba yako, lakini ufalme utakuwa umekaa mabegani mwake na fimbo ya utawala haitatoka mkononi mwake. It means ni unabii kuhusu mfalme wa wafalme anayekuja, ambaye alikuja na ambaye ni Kristo Yesu. Sasa kupitia Yesu Kristo, kwa sababu ni mfalme, sisi tuliofanyika kuwa wana wa Mungu kupitia yeye, kwa hivyo tunafanana na yeye. Biblia inasema kama yeye ni ndugu yetu mkubwa na sisi ni ndugu zake wadogo, tunashiriki naye urithi. Tunaelewana? Tunashiriki naye urithi. Kama yeye ni mfalme na sisi ni wafalme.
Wafalme.
Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi Kristo ni mfalme wapi? Ana rule, sio physical, anakuja physical kurule akirudi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, amesema anatawala ndani yetu, which is okay. Ni mfalme wapi? Sikiliza. Kabla ya kuja kwake Kristo Yesu, Shetani alikuwa ametake karibu kila kitu. Na alikuwa amejiweka katika nafasi ile ya kusema yeye ni nani? Ni mfalme. Ndio unaitwa falme za anga. Nani anajua wafalme wa anga? Ni nini tunavyotaja? Mtumishi wa Mungu, wewe Mungu amekusaidia katika hicho kiwanja. Ufalme wa anga unatawaliwa na nani? Na Shetani. Right? Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa dunia wenye hawajapata Kristo Yesu, ufalme wa dunia unatawaliwa na nani? Lakini kwetu sisi tuliompokea Yesu Kristo, akiambia pepo toka, linafanya nini? Nani mtawala hapo sasa? Aliposhuka kuzimu, nani alikuwa kumbe na funguo huo wakati?
Shetani.
Sasa nani ako na ufunguo?
Yes.
Na sisi akiwa ndani mwetu, sisi ni nani?
Wafalme.
Ni wafalme. Tukiwa wafalme tunatawalaje? Ametupa fimbo. Fimbo ni nini? Maombi. Alisema ombeni bila kufanya nini?
Bila kukoma.
Ukitawala unatawala bila nini?
Bila kukoma.
Usiku hapa Kenya Ruto hakuwangi president. Nauliza Watanzania, usiku Mama Suluhu sio president, mchana ndiye anakuwa president. Masaa yote. Ukiwa mfalme unatawala saa zote, saa zote, saa zote, saa zote. Bwana Yesu asifiwe. 24 hours. Kumbuka ni hekalu. Tunaongea kuhusu ibada. Ibada ni 24 hours. Unatawala nguvu za giza zisivamie nini? Hii kingdom, huu ufalme, haya makao.
Makao.
Haya makao ni nani mfalme?
Ni Yesu.
Kristo Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Kristo Yesu anatawala sehemu ya roho na wewe unatawala sehemu ya nini? Ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe ukifanya makosa, Wewe ni mfalme sehemu ya mwili. Mwili wako wewe ndio unautawala. Wewe ni mfalme, umepewa mamlaka juu ya huu mwili. Unaweza ukaamua lolote, ukafanya makosa, ukasikiliza shetani. Mfalme wa wafalme anafanya nini? Anaondoka na kuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama watumishi wa Mungu tunasikiliza vizuri. Na ndio maana huwa tunasema kwamba haya tunayofundisha ni mfupa, sio maziwa. Lakini ukiyaelewa mtumishi wa Mungu, unaonaje? Sasa tunaelewa sasa mbinu za muovu shetani. Tulikuwa tunafikiri kwamba ni shetani anatawala nguvu za giza. Saa hii kumbe Kristo ana uwezo juu ya pepo wabaya. Yeye ndio mfalme wa wafalme. Tukitangaza jina lake hapa kama pepo wapo, nini kinafanyika kwa huyo pepo? Kuna maji. Pia tafuta kikombe. Watoto wetu wanaweza kunywa maji tu ya tap. Wanaweza wakakunywa maji. Wale wenye unajua wanakula na nini inaweza wachoma. Bwana Yesu asifiwe. Tunatawala wapi sisi? Wewe na macho yako utawale macho yako, tawala masikio, tawala mwili wote. Sawa sawa? Na ndani kwenye roho nani anatawala?
Yes.
Unaona vile sasa upo vizuri. Ndio maana nasema sisi ni nani?
Wafalme.
Ni wafalme. Pamoja na Kristo. Kristo anatawala ndani. Mimi sasa huku nje siwezi nikashindwa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona dhambi naambia dhambi wewe. Sitaki vitu vya aibu kwenye ufalme wangu.
Mpenzi wa shamba.
Bwana Yesu asifiwe. Nani anaenda kuutawala huu mwili kama mfalme? Unajua wafalme hawapendagi vitu za hovyo. Wewe unapata mfalme kwamba anacheza kamari. Au yuko pia kwenye nani? Vitina. Unaona hata kama rais anavuta sigara au anakunywa pombe, huwezi mpata. Unajua sisi wakati huo Uhuru alikuwa anatawala nchi, tulikuwa tunasikia tu kwamba Uhuru huwa analewa. Sikuwahi ona. Lakini siku moja alipotoa speech saa 4 usiku ajali imefanyika. Alikuwa anasema na muwaombee hao watu wenye wameumia na muambie Mungu.
Akatuma rambirambi.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka walikuwa wamefika sindano. Unajua sindano ya kuyeyusha dawa pombe huko haraka haraka. Kwa dakika kama 5 awe sawa soba. Lakini ujue viungo vya mwili bado vinakuwa vile vile. Sasa alikuwa amesimama lakini kamera ilikatia hapa. Nashuku huku chini kulikuwa na jeshi.
Wamekata mlingoti.
Lakini haungempata sehemu yoyote anakunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulimuona una bahati yako. Sasa ninachosema hiki, I'm sorry kutumia hilo neno au mfano hapa. Lakini ukweli ni kwamba ukiwa mfalme, vitu vya aibu usiviruhusu kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Maana ndani pia Kristo anafanya nini? Anatawala. Na shida ni hii. Atake ya ufalme inafaa inaanzianga huku ndani ambako Kristo anatawala. Na wewe ukaamua ukaingiza wazo lingine, utakuwa umeondoa nani? Kristo Yesu. So sisi ni wafalme. Hiyo ni sura ya 16. Haya, pia sisi ni makuhani. Ndio tunaita ukuhani wa kifalme. Pia sisi ni nani? Makuhani. Kwa nini? Kwa sababu ya Warumi 12:1.
Kuhani alifaa kutoa kitu alichonacho. Melkisedek, sisi tuko makuhani katika mfano wa Kristo, sio mfano wa Haruni. Haruni alikuwa anapokea ndiye atoe. Sisi tunatoa chenye tuko nacho. Melkisedek aliona chenye alikuwa nacho ndiye akapea Abrahamu. Yesu Kristo chenye alikuwa nacho ndicho alitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wewe pia ukifilisika uishiwe na pesa, ukitaka kujua kwamba kuna vitu havistahili kwenye ibada, sehemu ambayo tuna ibada, ni wacha Mungu akupee watu waliofilisika peke yao, ndio utaona mambo mengine unafaa ufanye nini, uondoe. Hiyo sehemu utapata spika wala viti, watu wanakaa kwenye mawe. Unaelewana? Sawa, Pastor Paul? So sisi ni makuhani kwa nini? Ni makuhani kwa sababu tumetoa nini? Warumi 12:1.
Tutoa miili yetu.
Unatoa kile ulikuwa na. Yesu Kristo alitoa nini?
Mwili wake.
Alitoa mwili wake kwa ajili yetu, na tunabadilishana sisi nasi tunatoa mwili wetu kwa ajili yake. Sawa sawa.
Niwezeshe Bwana.